Roho moja, cerveau moja. Mere mania mzima sema watoto mbaya yele tongwa tukasha makuye tupige yeye na kila kitu. Unaona ile babu napiga yote bakuye tu, tuko tayari kwa ujumla peke yake kasha makuye.
Kisha attaque yenye bazalendo bali attaquer M23 Goma pale Mugunga, batu mingi bameshikiliwa Mugunga Sake, sababu kulipita bouclage Sake. Sasa M23 inafunga bajene ba mingi sana, wanasema kama bonjo biko na collaborer na bale ba M23 juu bakuye kubaattaquer. Ni batu mingi à peu près 250 hivi benye bamefungiwa na ba mingi biko déjà transférés Goma mukasho. Bazalendo walipatia Aime Boji message apeleke Kinshasa, ende aseme kama bo biko tayari bapewe bifaa bapigane na adui bamurudishe mpaka Rwanda. Njo bazalendo banampatia Aime Boji message ile aipeleke Kinshasa, lakini Aime Boji naye aliwajibia. Aime Boji alibambia bakuwe na patience, sababu vita haipiganiwe masasi tu, diplomatie iko natumika, bawe na uvumilivu, vita itaisha. Njo ilikuwa jibu ya Aime Boji. Bazalendo balimwambia kwa nini kumbembeleza adui mpaka mwai niveau? Adui hana nguvu, lakini tuko na mubembeleza, iko nazidi kurenforcer. Wakati tuko na uwezo, mtupatie sile uwezo tupige hapa watu tubarudishe kwa Rwanda, lakini nyie munabakia mkutugawisha hapa, o mungoye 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 mungoye, hapa watu wako natusumbua kila siku. Nini yenye munawaza? Njo message bazalendo walikuwa biko nampatia Aime Boji ile. Finalement gouverneur wa Sud Kivu anasuspendre ile arrivée ya macamions ya ba humanitaire yenye iko natafuta kuleta chakula na madawa. Maana yake anasikia makelele ya bakongole inamsumbua kichwa, anadécider kubisuspendre sababu problème ilikuwa ishakuwa ya mingi. Population banasema hapana, gouverneur huyu inawezekana anataka ya kuua bazalendo, sababu yeye iko na mpango wa kupitisha ba ennemis balete sumu bazalendo bakule, bazalendo bakufe, kisha bale ba ennemis bakwe kukamata Uvira baende mpaka Kalemie. Finalement anafinir kususpendre ile mpango wa kuingiza ile macamions ya machakula, 57 camions ya machakula kuingia Uvira. Information yenye iko ni kusema bazalendo balipana information, banasema kama ile magari itaingia batai attaquer na batailunguza yote na hakutabakia kitu. Gouverneur anasema kuko campagne kubwa ya manipulation contre ma action yenye gouvernement iko natafuta kufanya. Njo gouverneur anasema banabisuspendre kwanza jusqu'à nouvel ordre. Maana yake bikingali bitaingia, lakini banabisuspendre kwanza sababu kuko campagne kubwa ya manipulation, biko na manipuler population, bana manipuler bazalendo. Bazalendo pia balipana ujumbe kwa gouverneur kama hata yeye gouverneur bile vitu vyenye iko natafuta kuingiza, kama Uvira itakamatiwa batamuua. Njo bazalendo balisema, nawaza mulisikia voice kwa ile video yenye inapita. Sasa ujumbe ulimufikia, njo anaona kama abisuspendre kwanza kwa muda, baendelee tena kuongea comme ça bitaka kuingia nyuma, lakini anasema biko naongea donc na vikundi vya wazalendo na mapartis yote yenye inapatikana pale, batu ya société civile na bote bakingali naongea juu bapatane bile vitu biingie. Maana yake banabisuspendre ni kwa muda tu, bientôt bitu bitaingia. Na amekutana na macommunautés ya batu mbalimbali, bote bamesikilizana kucondamner ile langage ya kumutishia ye gouverneur kifo, sababu balimutishia. Naona kama ile kitu naye wakati message ilimufikia inamsumbua. C'est pourquoi batu benye alikutana nabo bote banacondamner, banasema kama haiko mzuri. Gouverneur Purusi ni Magufuli wa sijui kama Magufuli wa Bukavu, kama Magufuli wa Sud Kivu, saa gisi bo peke biko nasema. Sasa batu basiendelee tena kuongea vile, sababu mnakumbuka kama bazalendo balimwambia, e bwana, M23 ikiingia tu Uvira na we hautatoka, batakuua. Donc tutakuua, njo bazalendo balisema. Sasa ile kitu kweli inaleta shida, sababu ni ujumbe mkali sana. En bref, magroupes yote yenye alikutana nayo inacondamner, sababu banasema kama Mwa ile fujo yenyewe banataka kuanzisha contre gouverneur, ennemi ataprofiter kuingia mwa ile fujo. Sasa bo banacondamner ile sababu banaona kama ni njama ya adui kumkataza gouverneur asilete misaada ndani ya Uvira, ni njama ya adui. Hii njo message ya batu benye alikutana nabo banasema, sababu banaongea vitu vya mingi, hatuwezi visema vyote hapa. Video iko YouTube, mnaweza kuitafuta pale, mtaipata, mtasikia vitu vimesemeka pale, ni vya mingi sana. Gouverneur wa Haut-Katanga Jacques Kyabula alijitokeza busiku ya mercredi na jeudi ameenda kusalimia batu yake, amesimama mbarabara nje ya résidence yake juu asalimiane na batu yake wenye balikia kumkaribisha. Video kidogo iko pale ku Congo Info 75, utafata video kidogo uone gisi vitu vilikuwa depuis mercredi busiku mpaka jeudi asubuhi. Ndugu yangu, batu biko nauliza habari ya groupe sana. Groupe tunabatilia lien ama link hapa chini ya description ya nini, description ya nini ya video. Shuka tu pale, fungula, utaona link pale. Ucliquer kwa ile link itakubeba direct, unaingia ndani ya nini ya groupe. Donc utakuwa tayari umeingia mu groupe. Ukicliquer kwa ile link itakuonyesha fasi ya kujiingiza mu groupe direct. Njo kuna kwa ma information zile za nguvu nguvu zenye batu habawezi kuposter mule, njo zinakuaka. Watu ya gouverneur Kyabula Katwe banasema kama alikuwa njo mgonjwa, alikuwa njo mgonjwa, lakini alienda kutunziwa bila kulaga, njo maana batu baliwaza anakimbia kwa kuwa hakulagaka mutu na hakukuwa communiqué yoyote yenye ilikuwa officielle, njo maana batu baliwaza anakimbia, lakini anasema batu balikuwa quand même na droit ya kuwaza gisi baliwaza, lakini alisharudia. Kama kuko problème ataenda Kinshasa ende arésoudre ama kusalimika ku ministère ya intérieur. Bamotards ya Goma banasema banafurahi kwanza sababu balionana na gouverneur Erasto, anabaassurer taxes zitapunguka, pia biko na kamata mesure ya kupunguza bale bamwizi. Aseme bamwizi banakuyaka na mamoto nabo bamekuwa bamotards, sasa batarégler ile problème. Mais ile habari ya mataxes banapima kusimamisha kwanza kidogo, comme ça batakuya kupanga nyuma kama ngapi njo bataanza kulipa. Rwanda na Congo banasaini makubaliano ya kurudisha baréfugiés benyewe kwa hiari yabo benyewe banajisikia. Rwanda na Congo na HCR Addis Ababa leo jeudi le 24 juillet 2025, ilikuwa Jacquemain Shabani, ministre wa intérieur, njo alikutana na ba autorités ya Rwanda kusigner makubaliano ya kurudisha baréfugiés kwa hiari. Kwa hiari maana yake ni mwenye anapenda kurudia njo anarudia, sio kwa nguvu, kukamata batu kwa kinguvu kubarudisha. Na hii makubaliano banakubaliana hayo Addis Abeba, Ethiopie.
No, they don't matter. So who's the matter? It's me and my family. Now they're after my family. So my husband on the 8th of June, he was traveling, coming to Canada. So on his way to the airport, they stopped him. Like when he gets to the immigration checkout, they said that you cannot go. So he asked why I can't go. What is wrong? I have my visa, I have my passport, I have all the documents. What is the reason why I can't go? So they are like, I don't know, there's something in the system which RIB has put something in the system. So in able for you to go, we need to wait to contact RIB so that they can remove whatever they chip in the system so that you'll be able to go. So, okay, my husband was okay. His bag already went to the Addis Ababa because the guy was like, it's just a small problem. Let's they just make a call and see if you can go. So by the end, he didn't go. So what happened? They said that they should go to Kacyiru headquarters, to immigration's office. So they went there. After they went there, they get there. The person they wanted, who was not there. So they told my husband that the person they wanted to talk to, wanted that he want to talk to you, he's not here. You are going to take your passport and your phone and let you go home. You make sure I come here tomorrow morning. My husband was like, okay, no problem. So my husband went back home that night because it was already late around 9 p.m. in the night.
Then in the morning he wakes up. Then he went to the RIB station. Then when he get to RIB station, they said, "Okay, sit here." So mind you, he has no phone. We can't communicate. I don't know. I'm just asking people what they're like, what is going on? I can't find my husband. Is everything okay? They like, as you know, that's that. They told him to go back to the RIB station tomorrow morning. So that's where he went. So they keep calling, like, is he gonna come home? They'll be like, yeah, he's gonna come home. There's still some question you are still asking for him. So they kept him from morning up to 10 p.m. in the night. Then they gave him a phone to tell him that call someone in your family and tell them that you are going to put you to the prison. That's what happened. They took my husband to prison. So over there, they called me, be like, they're taking your husband to prison. I was like, do you know the reason? What could be the reason? So they're like, we don't know the reason why, but they're going to find out tomorrow. So after that, the next morning, we managed to find a lawyer to see if like they can do anything. So up to now, they're being saying like we are going to take him to court today. Then when the date is here, they'll be like, no, they push, it's going to be next, like however. So up to now, if I'm trying to make calls, I'm trying to call people, I'm trying to call everyone in Rwanda, I'm trying to call like people from RIB, any person I'm talking to, I'm telling them that I'm looking for my husband. Oh my gosh, they are all disappearing like they never even exist. I'm like, is everything okay? Whatever happening over there, there's something going on. If I'm trying to talk to this social media influencer who are always making noise, they are coming, oh, we are this, we are that, we are fighting for human rights, we are fighting for you. Bro, nothing is happening. They are all just laughing at me and then they just go like they never exist. So I'm like, so do we supposed to be doing this? This is how we're supposed to do things? This is a big problem. If people came here, call me a genocidal child, call me that the people are killed, call me that I'm child of Interahamwe, call me that I am Interahamwe, call me that I am Hutu. All those don't matter what matter was me that I said that I was proud. Oh my God, you people, please help me to find the justice, because I don't understand. I don't understand what's going on. I don't understand what is happening right now. All right now, I just want to know my husband is okay. I just want to know what was the reason they hold my husband. All I want to know, I want to know why my husband is not home. I have so many questions which nobody can answer my question. If I call the whatever the police spoken, nobody want to talk to me. If I call them, they'll be answer. If I say I'm looking for this man, his name is like this, they are running away. They'll be like, let's go, let us go and find some information. I'm gonna call you back. No one is calling me back. They are all gone. Is my husband okay? I just need to know that my husband is okay. And I just need to know, why did you hold my husband? He's innocent. My husband never be on social media, never to social media. He's just there. Why my husband is in jail right now? No, you don't explain this to me, because I don't understand. I don't understand this. This is not okay. Something's wrong. Whatever my husband is, something must be wrong. I need to know where my husband is. Please tell me, what is he? Why did you hold him? This is so creepy, you guys.
Affaire Constant Mutamba, Constant Mutamba anasema hakuiba hata sanfra hata un dolare. Ajue kwa nini bako namuita ku justice wakati pesa yote yenye biko namuitia ku justice biko nataka bamufunge, pesa iko kubanki mpaka saa hii hakuna hata un dollar yenye ilitoka. Sasa haelewe kwa nini kila wakati bako namuita ende asambe wakati pesa iko pale, hakuna hata un dollar yenye ilitoka, lakini iko naenda kusamba, hajue kwa nini iko nasamba. Njo ba avocat yake banasema nawaza na masambo yake yeye peke amesamba kama pesa mpaka wakati wenyewe tuko na samba, pesa iko kubanki. Sasa kwa nini mko naniita mkunisumbua bure tu? Donc kuko affaire ingine peut-être, lakini haiko juu ya pesa. Mimi nawaza kama ingekuwa ni pesa njo biko namfungia. Anasema pesa iko kubanki, si bangeenda kufanya enquête kubanki baone kama kweli pesa iko wala pesa haiko. Hapa kuko peut-être vitu vingine vya politike vyenyewe binamkamata huyu bwana.
Sababu kama ingekuwa ni kweli bangeenda kufanya enquête, kama banaona pesa iko banamwachilia. Sione maana ya kuendelea kumshikilia mtu mwenyewe anasema pesa iko, kuendelea kumshikilia donc saa yote kumwambia ukwe date fulani usambe, uko na samba wakati byenye uko nasambia biko habikupotea. Sasa unaona kama biko na sens, donc c'est grave. Tuchunge tuone gisi vitu vitakuwa.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi.